Yote uko wapi?
Awajua mamangu mje msisi nikuoke.
Mimi naona kwanza venye sasa hii time imeendaenda nini, jua limeenda nini, hata kwa kwanza kuingia giza sasa hivi. Unaonaje tukienda nyumbani tu tukatulia nini na vinywaji, tukae pale tupige pige story mbili tatu. Maana wewe mwenyewe unavyoona sasa hii hali venye iko, jua limeenda na time pia. So unataka tu tunaweza enda huko event imeisha.
We uende na nani kwenyu?
Si tuenda tutatulia pale.
Watulia na nani? Wewe waje venye mimi nilikuwa nafanya niende kwa pati ya rafiki zangu. Wewe umenifanya nimefika hapa. Wewe Beka, wewe unanichukuliaje wewe?
Si hivyo tena.
Wewe
Kome.
na usiwahi kuja kwetu.
Levina. Levina.
Wewe usiniite.
Levina. Nilikuwa tunaelewana vizuri. Leo nilikuwa nishakubaliana na mimi leo yanifanyia hivi.
Vitu vyenu mlikuwa mmeweka wapi?
Viko hapa nyuma hapa kwa buti.
Oh, vitoe kila kitu. Mmebeba kila kitu?
Kila kitu. Tuko na kila kitu.
Haya. Haya. Sasa vile nilivyowaambia, uwanja ndio huu.
Ndio.
Mshikanishe ile ukuta kule,
Uwanja ndo huu.
alafu hapa na kule pale mwisho kwa ile jumba ya kama green green hivi, hapo ndo mwisho wa nafasi yangu mpaka kule.
Sawa sawa. Okay.
Hii mkishaibomoa mniweke fence
Kwa sasa hapo unasema hapa ndo kwenyewe kote hapa.
yote hapa mpaka kule chini.
Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo ukishaniwekea fence, kanimalizie ya kule. Tukishamaliza renovation ya kule, hapa najenga gorofa.
Sawa. Either beacon, nataka nione beacon zote zilivyo beacon.
Kila kitu shwari
Okay, naona ya kwanza hii. Na maana hapa. Naona ya pili ndio hii. Kwa ina maana hii inashuka hivi mpaka kule mwisho.
mpaka kule mwisho.
Sasa kijana umeona?
Sasa hii bomolewe.
Kijana wangu umeona? Kazi iko.
Nataka kazi safi tafadhali.
Haina shida. Wewe ngoja tumalize kwanza ile.
Na Haji, by the way, nitumie materials zile zenye ziko strong. Sitaki mambo ya sijui baada ya miaka 10, miaka 15 tayari sijui kuna crack kwa ghorofa.
Haina shida, haina shida.
Imenifanyikia kwa ile ingine.
Haina shida. Mimi nitakuletea vitu safi kabisa. Haina shida. Kwa hapa hivi usiwaze madam.
Sawa sawa.
Ushanionyesha mimi mambo atakuwa yeye.
Haya.
Yataenda yeye.
Fundi wako anakuja lini?
Huyu yeye anajuana na mafundi, yaani anajuana na vijana wote.
Mimi nitaita mafundi mimi nitawaletea barua.
Na pia kuna mafundi wangu pia nitawaleta, hii kazi itaendelea.
Kazi na wacha wewe. Wewe ndio nimekuachia kibarua hicho. Sasa kila kitu.
Haina.
Haji, bye.
Hapo hapo haina shida.
Levina, uko nyumbani, mama nakutafuta mpaka amenituma nije nikutafute na sijui ulikuwa wapi.
Salma, si nilikwambia nilikuwa nimeenda kwa rafiki zangu.
Haya sawa, mama amekuja amesema nikikuona tuende nyumbani.
Ah, twende. Nyumbani. Sawa, twende.
Tuliagana tupatane kwenye hii pub na hajafika. Huyu baby bana huyu. Halo. Si baby, nimekuambia tupatane kwenye hii pub hii hapa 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 kichochoroni hapa. Na mbona unakosa kunielewa? Eh? Ah, sikukwambia hiyo pub hiyo hapo Samba hapo, nimekuambia hii pub ya huku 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 kichochoroni huku, ile siku tukuja patana huku. Vipi, mbona unanichezea sasa akili?
Njoo sahi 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 sahi. Si unajua tena mimi nishauza mashamba sahi kwa ajili yako. Alafu kwa nini unanizengua sasa? Njoo. Sawa basi, sawa. Sasa ni mambo gani sasa?
Ah, unajua ndo rafiki Tevina sana sometimes anakuona naye. Mtazali kumuona.
Kitambo mimi siku hizi naonanaga na kina Mariam, Michelle na Ivy peke yake.
Maki hata nampigia simu ashiki hapa. Sasa hii labda naweza pata wapi sasa hivi?
Labda ukienda kwao ndo sasa utampata.
Mimi nitamfuata hapo kwa sawa.
Haya, sawa.
Unaniambia Mariam mlifukuzwa? Ah, rafiki yangu. Salama sana.
Ndio wapi na watoto ama ni wenye ulikuwa unaniambia?
Hao ndio wale watoto ambayo nilikuwa nakupatia ile habari ya kuwa mama yao alipofariki aliniachia kila kitu kwa njia nyingine. So nilipokuja kutoka Bungoma nimepata kuwa shamba yao inafanyiwa repair.
Grab, repair.
Unaona? Sasa nikashangaa mbona watoto hawaonekani? Unaona? Lakini nimekuja kuchunguza kuwa kumbe ndugu zake au wajomba wake hawa watoto wameuza ile nyumba. Unaona? Wameuza ile nyumba pamoja na shamba.
Watoto wakawachwa hapo wakatupwa nje.
Wamefukuzwa. Umesema mlikuwa mnaishi na nani? Umeniambia mlikuwa mnaishi na nani? Mamake huyu. Inakaa alikuwa anaishi na yule mama ambaye alikuwa mjamzito. Unakumbuka kuna mama fulani pale juu? Eh. So hii habari nataka twende atuonyeshe na tujue ukweli wa mambo.
Sasa before tuende uko sure kutapata watu pale?
Nakumbuka nikitoka huko nimeacha mafundi pale. So ndio maana nimekupigia ili twende tustopishe kwanza ile mje.
Ile mjini.
Eh.
Na sasa saa ngapi? Hata nilikuwa off leo.
Eh.
Bado mapema. I think tunaweza enda. Sawa, twende.
So Mariam, unaweza kutuelekeza sasa sisi umesema mwenzako ako wapi?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Pale kama hivyo na madirisha hapo. Sawa?
Ah, sawa.
Endelea.
Ama madirisha tuwafanyie nini madirisha?
Boss. Hayo mnataka yao mwa kwanza myatoe hapo. Naongea. Halo. Vipi sasa hizo gari? Na nilikuwa nakwambia nataka Sasa kama sema zikikwama sasa mimi nitafanya vipi sasa? Fanya hivi sasa. Mimi naagiza gari nyingine hapo ije mfaulishe hiyo mzigo mweke kwa hiyo gari hapo hiyo nyingine, sawa? Na hizo simiti ziwe 6.
Ah, mwanangu.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mweke gari mbili ziwe za simiti.
Nakuona mwanangu uko site hapa mwanangu.
Kama kawaida, si unajua sasa natafutia mtoto.
Sawa, na tani moja ya mawe.
Sasa cheki. Kuna ile dili ambayo tulikuwa tunataka tuongee mimi tufanye mimi na wewe, sawa?
Sawa sawa.
Yaani usiwaze, tutaongea zaidi.
Na hizo nondo.
Baadaye utanipitia pale Mahongo.
Kijana, endelea na kazi.
Labda
Sawa sawa. Kwani
poa poa.
Njoo kijana, kwani kulikuwa na shida?
tulikuwa tunaongea tu mambo yangu mimi na yeye.
Maybe wao ulikuwa kwa sababu pia nahitaji kijana wengine wa kazi, maybe ulikuwa unataka.
Mimi sifanyi mjengo. Mimi sifanyi mjengo. Hapa ni kwangu hapa nimepauza.
Sawa, wache. Sawa, wako kazi hao. Sawa. Wako kazi.
Aendeleeni jamaa.
Sawa sawa, wewe fanya.
Poa poa.
Baadaye je?
Sawa, haina noma, acha mimi nakusubiri. Haina shida, sawa sawa. Nasikia vijana. Nasubiri hizo gari zije. Umesikia?
Alafu boss, ni vipi sasa? Leo ulisema tugonge mlango. Alafu nashangaa leo umetupanga tena kule. Hii kazi mbona naona inapanda alafu mshahara wenyewe ni kidogo.
Mshahara upo, msiwaze. Mshahara upo.
Ile wiki iliyopita ulipa 808. Sasa hii pia mbona kazi watuongezea?
Kazi angalia, msiwaze. Unaona sasa kuna kazi mbili. Tukishamaliza tu hii, kuna jengo lingine kule linatakiwa lianze.
Kwa msiwe, yaani tulieni, kuwe na subira.
Usitufanye watumwa bwana. Kwa mzee Jamali pale kuna kazi pale soft na unachukua tenga yako kwa siku.
Sawa.
Mbona unatupatia?
Msiwaze.
Wewe kama uonaje bro?
Wewe tukulia wewe.
Ha? Hii pesa wala tubana huyu.
Msiwaze. Mimi siwabani.
Ah.
Bosi leo anafika.
Mimi naona nitamgoja bosi.
Acha utamwambia.
Leo mimi
Nipakie tu pale.
Mwenyewe ndio huyo hapo bosi.
mimi siendi.
Bosi mwenyewe ndio huyo.
Mwanzo nitachukua vitu zangu na niende.
Niekeni tu pale. Haina shida.
Beba hizo spedi hapo.
Habari zenu?
Ah.
Nzuri nzuri nzuri.
Oh, haina shida. Nipakie tu vizuri hiyo gari.
Ngojeni kwanza niongee na bosi. Sawa.
Hii ingine nimekuja nayo.
Ngojeni kwanza. Ngojeni.
Ah, usikate, usikate. Vipi?
Poa.
Mnaendeleaje huku?
Safi, tunaendelea vizuri hapa.
Kila kitu kiko sawa?
Lakini kuna gari mbili za mchanga na mawe imekwama.
Ngoja kidogo.
Unajua sasa kuna mvua mvua.
Hizo gari zimekwama, nilikuwa nishafahamishwa. Wameniambia tu wamekwama kidogo hapa, I think ni hapa katikati inaitwaje Mtito ama?
Mtito ndio sijui hapo.
By asubuhi watakuwa wamepata. Sasa lakini zile yenye nilikuwa nimeleta jana asubuhi ilikuwa inatosha.
Ile tutaanza na hiyo hapo.
Anzeni na hiyo, lakini by 6 najua hii itakuwa kila kitu itakuwa iko shwari.
Sasa angalia bosi, kitu kimoja sawa. Analalamika kuhusu mshahara.
Unataka pesa?
Kuongezewa. Yaani ile ambayo iko kidogo nataka ongezewe, hata wanataka kwa elfu, yani kwa siku akipiga pata 1000.
Sasa fanya hivi, nipatieni matokeo kwanza.
Matokeo au vipi?
Mimi nitawapatia kitu. Ongelesha watu wako. Si wewe tumefanya kazi na wewe muda mrefu na unajua mimi si mtu mbaya.
Sawa, wajua nini? Wana kama siku mbili bado hawajapata pesa.
Oh.
Kwa sasa kama vipi ile ya kuanza ile booster.
Ile booster. Sawa.
Wajua hata kuku ile ya kweli lazima apigwe booster kidogo.
Sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi.
Haina shida bosi.
Ule mzee ile siku akuja kututatiza hapa, ushasikia maneno yake?
Mimi sijamuona bado sijamuona. Kwani vipi?
Sawa, nyinyi endeleeni na kazi. Naja baada ya kama dakika 20 hivi. Kuna mtu namngojea pale, alafu nitawafahamisha. Usikuwe na wasiwasi nayo maneno.
Sawa bosi. Sawa sawa.
Ulikuwa semaje?
Sasa ndo umeelewana.
Sikiza, endeleeni na vijana wangu, endeleeni na kazi. Nishamuongeza pesa huyo mama. Amekubali. Amesema kwanza ni matokeo ya kazi vitu tayari. Anasema sasa umesikia hapa anakuja.
Ah, tuongeze pesa lakini.
Mbona hutaki kumuona?
Nini?
We, kwani ni nini mbaya?
Ni nani?
Ngoja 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 dakika kidogo.
Tulia Mariam, ngoja ngoja. Amefanyaje?
Mariam, huyu ni nani?
Amefanya nini Mariam huyu? Eh?
Huyu ndo ule mmoja mbali za nyumba yetu.
Oh, kwa hivyo mshukiwa huyu. Tunaandamana naye mara moja.
We, Mariam, ngoja ngoja ngoja, sikiza kaka.
Ah ah. Ah ah.
Una eh?
Mtoto wa kazini yangu huyu, mtoto wa dadangu huyu.
Nyinyi ndio mnaweka watoto wanapata tabu hivi eh? Okay, twende twende twende.
Mariam.
Acha tunaenda kuongelea kule mbele.
Twende Mshukiwa nini?
Wewe ndio mshukiwa.
Twende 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 twende.
Twende mbele, twende mbele.
Mariam.
Ah ah, twende mbele.
Hapo uliposema tulipoti hivi bana.
Eh?
Tunapiga shughuli yake.
Hamna, mimi nimewaambia inakuja.
Wewe ngoja dakika kidogo. Jambo.
Poa poa.
Nani mhusika hapa?
Mimi hapa.
Wewe ndio mhusika.
Wewe ndio mhusika?
Wewe ndio unajenga hapa mijengo ambayo hata ina nini?
Wapi leseni?
Haina leseni.
Leseni kivipi?
Leseni kivipi?
Kwanza nyinyi kina nani? Hapa ni mimi.
Mwenye hapa ni wewe.
Na nyinyi nataka nijue nyinyi kina nani?
Okay, mimi naitwa Inspector George. Nimetoka Bamburi Police.
Hata sasa ndo nimefika.
Nimeletwa kesi ya hii nyumba, ndio nimekuja kutatua kesi hapa.
Hii nyumba ina kesi gani? Sababu sisi tumepewa kazi tuje tufanye.
Nimekuuliza swali, kazi mwenyewe ako wapi? Nataka kukutana na mwenyewe. Mwenye hapa.
Mwenyewe ni mimi. Kwani shida mimi ndo mwenyewe.
Mwenyewe ni wewe. License iko wapi? License
Za
Okay, sawa.
hapa.
nini tena?
Tuko ndio tunamaliza kila kitu tu.
Title deed hapa nataka kuiona.
Siko nazo hapa.
Toa tuone.
Yeah.
Toa title deed tuone.
Siwezi toa kitu ambacho mimi siwajui.
Kama sivyo tunaandamana police station. Hii mjengo haiendelei.
Ona,
Wewe nani
Haiendelei.
hebu ngoja kidogo.
ule mhusika mwenye hapa, mwenye amewapatia kazi kwa
Nataka kupiga manake nasikia kuna vurugu.
Mwenye hapa.
yule mama amewapatia kazi.
Nasikia ni kama kuna vurugu pale kwangu,
Muhusika ndo huyu.
Muhusika.
nitakupigia, lakini usikate simu, nataka kila kitu irekodiwe sawa.
Mama, utapiga simu baadaye.
Habari zenu?
Tapiga simu baadaye.
Kuna shida gani?
Tuko salama.
Unakumbuka kuna last time nimefika hapa nikakuuliza kuhusu mambo ya hii mjengo?
Oh, kuna siku ulipita kama wafundi wangu wanajaribu kuwapatia quotation. Ukaniambia
Haukushikanisha kuwa naulizia nini?
Before that. Mambo madam. Mimi naitwa Inspector George, nimetoka Bamburi Police Station.
salama.
Kuna
Police station.
kesi imeletwa hii nyumba hapa hivi kwamba haina hati miliki. Umesikia? Nilikuwa naomba kuona hati miliki ya nyumba.
Sasa nani mwenye kunishtaki?
Mshukiwa ndo huyu.
Mimi Niko na stakabadhi zote zinaonyesha kwamba mimi nimefanya nini na miliki nyumba, na ndio hizi namba ya title deed ndio hii, na jina ya marehemu iko hapo.
Hebu nione. Ndio na Okay, swali langu ni simple.
Niliuziwa na
Before upewe hizi stakabadhi ulienda kwa land?
sijaenda, lakini mwenye aliniuzia ni mtu mnamwamini
Nani
Nani alikuzia?
sana.
alikuuzia?
Niliuziwa na Bakari yule,
Mimi naweza kueleza, mimi naweza kueleza.
Yes, ongea.
Tebu ongea. Njoo hapa, ongea hapa mara moja.
Songa hapa katikati.
mi simjui huyu,
Wewe hata tumfahamu.
Ataongea mwenyewe.
Wewe, hebu eleza nani aliuzia huyu mama shamba?
Shika simu.
Alikuwa hii nyumba alikuwa ni dadangu mimi.
Yes.
Sasa dadangu alipofariki akamwachia nani mjomba wangu hii nyumba.
Naam.
Sasa yeye dadangu kufariki akawacha urithi hawa huu Mariam.
Njoo hapa.
Akamwachia urithi Mariam.
Nakumbuka Madam Fema akifariki aliniachia kila kitu kwa majina ya hawa watoto.
alikuachia nini?
So wewe ndio uliachwa stakabadhi, the real title deed.
Information yote mimi ndo ninazo.
Uko sure uko nazo?
Sasa
Hebu ngojeni kwanza,
Angalia madam,
ngoja
ngojeni kwanza.
ngoja.
ngoja ngoja, nataka kujua au mambo ya kuachiwa vitu sisi hazituhusu.
Tutafanya hivi kitu rahisi madam hapa. Huu mjengo hautaendelea.
Au
Hamko serious?
It's an order. Na mkiendelea ndaleta afisa, ndaleta afisa wangu.
Nipatie court order.
Mkiendelea ndaleta afisa wangu. Tutasimamisha mjengo wote, twende tutatue kesi, tujue kati ya hati yako na hati ya huyu gani ndio iko the right one.
Lakini ile siku ulipopita hapa, mbona hukunielezea kitu yeyote?
Hizo sikiza, sikiza,
siwezi kukuelezea kwa sababu sijapata.
Wewe ni nani kwa marehemu?
sikiza, sikiza, ni hivi kwa makelele hapa itatosha. Unaona? Mimi nita create a court order. Tutakutana sote koti. Utapigiwa, utaacha namba yako, huyu ataacha namba yako.
Na mimi nakuhakikishia wajisumbua, manake stakabadhi zote ninazo.
Haina shida. Tumeona vitu kama hizi madam, huwa ziko hivi.
Nisikize, yule aliyeniuzia hii ardhi pamoja na jumba yote ilikuwa ni
Unaona? Pesa zetu baba, pesa zetu. Anaweza kuwa amekudanganya.
Pesa zetu bro.
hapana.
Hebu mtafute
Sikiza mama.
Hapa hatuna
saa hii, waweza mtafuta.
Na kwa hakika, wacha nimpigie
kazi tena.
Pigie tuone.
simu mwenye alinipatia hiyo itwa Bakari na ni ndugu yake marehemu, wasikia?
Hapa hakuna kazi tena. Tupatie pesa zetu tutoke.
Na yule Bakari ni mtu straightforward,
Yeah.
Ah, hii ni Kenya, hii ni
hananga mambo ya hivi hivi. Wacha nimpigie na
Niko kwenye ile
Kenya.
naweka loudspeaker.
kesi ambayo nilikwambia ya land.
Ongea na madam, tunataka pesa zetu sisi bana.
Ya.
Hapa hatuna kazi tena.
Tulia, hata msikuwe na wasiwasi.
Hapa hatuna kazi tena.
Hai, hawa
Tunafanyishwa kazi.
Pigie.
majamaa vipi?
Nikwambia hapa hii kazi hailipi bro.
Hey.
Unaona plot hata iko na magombano hii.
Ndio. Wewe unaona mimi hatuelewi.
67 hapa
Kabisa.
Tunataka
Fisheries eh?
Hapana, hii mjengo haiendelei.
pesa zetu, nyinyi mlitupatia kazi, sisi kazi tunafanya.
Kivipi sasa endelee kivipi?
Wachana tuendelee.
Tulipe nyinyi mgombane hapa tulipe.
Bakari mbona ashiki simu tena?
Hebu mjaribu tena tuone.
Nina uhakika na kile nachozungumza.
Mjaribu. Na wewe uko sure uko na the right title deed?
Niko na kila kitu.
Hii mambo tutatatua, haina shida, haina shida.
Ona nyumba ya chini.
Weka loudspeaker tusikie.
Pesa zetu tunapata ama hatupati?
Wewe nyamaza, tuko kesi hapa.
Ah.
Tutulie kwanza.
Sisi tuko kazi bosi.
Kama hutaki kazi wewe nenda nyumbani.
Nyinyi mlidhulumiana wenyewe huko, sisi tumepewa kazi, tupatie pesa zetu
Baba ye.
Tulia kwanza.
sisi.
Tunaona tunarekebisha.
Jamani, mbona Bakari amezima simu?
Unaona?
Fanya hivi, haimaanishi mtu kuzima simu yaweza kwa yuko na meeting, yeye ni mtu wa shughuli mingi.
Hao wanaongea maneno yao hawa, tunataka pesa zetu sisi.
Haimaanishi mtu kuzima simu ako na nini. Uko na stakabadhi zako?
Mimi niko na kila kitu.
Ongea na bosi tusikie, mwanzo njoo hapa, njoo
Mimi niko na zangu, sawa? Fanyeni hivi.
Haiwezekani watoto kama hawa wanafungiwa nyumba,
hapa tupange kabisa.
Tutafanya hivi.
wanaenda kutafuta mali pa kulala kwa majirani eh?
Tutafanya hivi madam.
Na ambapo kuna nyumba.
Ni kwako. Si hatujakatiza kujenga nyumba yako. Kama ni nyumba yako utajenga umalize. Si hatuna haja na nyumba yako.
Sisi chenye tunataka full information.
Si kenye tunataka kwanza
Na kwa vile mimi niko sure na kitu naongea, wachaneni na fundi zangu waendelee na kazi, nikiwaonyesha mastakabadhi. Mimi niko sure.
Hakuna any construction itaendelea without any proof.
Kazi tumesimamisha kazi kuanzia sasa.
Kwani mtasimamisha kwa muda gani? Kusimamisha ndo shida yenu.
Mpaka hii kesi itatuliwe.
Fanya hivi, nifanyie mahesabu ya mafundi, nitawaeleza warudi siku gani. Lakini kama hiyo ndo shida yenu, I am sure of everything.
Haina shida, haina
Hamwezi nionyesha unyonge. Hii biashara mnadhani imeanza leo?
hiyo furahia mbele ya jaji, lakini for now tushafunga hii site haiendelei, sawa?
Nyinyi hamwezi kuja mkatuzuia kazi.
Na nikikuja
Haina shida.
Mambo tufanyie hesabu, njoo hapa.
hapa tena nione site inaendelea na watia wote ndani.
Fanya hivi, haina shida. Mimi niko sure na kile nachozungumza, na kama wadhani nadanganya, nitakuja kuaibisha nyinyi.
Haina shida, haina shida madam, tumeona
Twendeni mbele. Ai, vipi
Kutane kotini.
kesi kama hizo, tutakutana
nyinyi? Mnadhani nimeanza biashara leo?
62.
Sijaanza biashara leo.
haina shida madam.
Vipi nyinyi?
Poleni sana vijana kwa kuwasimamishia kazi, poleni sana.
Hai, mwaniambia nini? Ah.
Na nisiwaone hapa, nikipata any person here natia ndani.
Sawa. Yes.
Sasa vile mmefanya hivi vitu zote hivi, nyumba yetu tunashua lini?
Naam.
Hiyo kesi itatatuliwa toto.
Nyumba yenyu kuanzia next week mnarudi kwenyu, mnakaa kwa nyumba yenyu.
Angalia, twendeni sote tutatue hiyo kesi.
Sawa mama? Msikuwe na wasiwasi, sawa eh?
Nyi mafundi kazi haiendelei.
Mko na mimi, lazima niwasaidie nihakikishe mko sawa.
Sasa sisi tunakosa gani boss? Hadi tuambie sisi
Endeni.
Nyi hamuna kosa.
tunatoka.
Kesi ikitatuliwa mtaendelea na mjengo wenu.
Hatujalipwa, kwa hivyo pesa yetu tunapata ama
Pesa yenyu mtadili na bosi wenyu baadaye.
Wewe mbona tukuelewi sasa vipi?
wewe.
Si ngoja si tunakopa Kijana,
Twende tutatatua hii kesi.
Sikiza kijana. Wewe umesema
Huyu kesi yake ile siku tutatatua, tutajua nani ndio mshukiwa kati ya huyu ama ndugu yake.
huyo Bakari ni nani? Bakari ni ndugu yako, si ndio?
Huyu ndo atatuelekeza kwa Bakari, haina shida.
Na unajua mahali anaishi Bakari?
Twende uandike report police station.
Haya, twende zetu. Twende mama.
Ila bwana kuoneana bwana, hapo tuko kwenye kazi zetu.